Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakuinua, tunakuabudu. Wewe ni mwaminifu, wewe ni wa neema, wewe ni nguvu zetu, msaada wetu wa karibu. Hatuna mwingine isipokuwa wewe. Wewe peke yako ndio unayotupigania, wewe peke yako ndio unayotutetea Bwana. Wacha mtakatifu wa amani Bwana, jioni ya leo tunapoenda Bwana kusikia neno lako likatufikie Bwana kwa njia ambayo umekusudia. Wacha Bwana wa mabwana ukanene nasi kulingana na mapenzi yako. Wacha Bwana wa mabwana ukanene nasi kulingana na vile mwenyewe umekusudia, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jehova, ninashuka mbele zako jioni ya leo, naomba Bwana ukanitumie tu kama chombo ili nikaweze kufikia watu wako Bwana vile unavyotaka. Nakataa kunena kilicho changu Jehova, bali mwana wa Mungu wacha ukatie maneno kinywani changu ili nikaweze kunena na watu wako hawa Bwana wa mabwana kulingana na mapenzi yako Jehova. Nakataa kila nguvu zote za giza ambazo huinuka dhidi ya neno katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uishie milele. Maroho yote ambayo huleta usingizi wakati wa neno nakemea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uishie milele. Na nena kibali chako na neema wakati wa neno Bwana, wacha ukaonekane ukajidhihirishe, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo ningependa tu tukaongee kuhusu kitu ambacho watu wengi huwa tunakitaja kila wakati na tunakijua na hakuna mtu akijui, lakini mara nyingi huwa hatufanyi vile tunafaa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ningeanza kuuliza na swali, dhambi ni nini? Sin, what is sin? Dhambi ni nini? Kuna yeyote anayejua dhambi? Nani ajui dhambi ni nini? Nani hajawahi sikia dhambi? Kila mtu tumesikia dhambi, si ni kweli? Dhambi ni nini? Dhambi, unajua dhambi huwa iko wakati kuna amri ama wakati kuna commandment. Kama hakuna commandment inamaanisha hakuna dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha dhambi ni kuenenda kinyume na zile amri ambazo umepewa ama kukosea yale mambo ambayo umepewa, zile guidelines ambazo tumepewa tukaweze kuzifuata. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi katika maisha yetu sisi kama Wakristo huwa tunafanya dhambi, lakini tunasema neema ya Mungu inatosha. Unajua neema na dhambi ni vitu mbili tofauti. Ni sawa tunasema kuna neema, lakini neema haitakufanya tusamehewe dhambi, kwa sababu kama unajua hii ni dhambi na ukose kuiepuka uitende tu, ukisema neema itasimama, utakuwa umekosea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mara nyingi huwa tunatenda dhambi tukisema kana kwamba neema ya Mungu ni pamoja nasi. Kumbuka neema haitakuja ikutetee wakati umetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna dhambi zingine tunatenda kwa kujua. Unajua maisha yetu kila wakati sisi ni wenye dhambi, kwa sababu Biblia inasema ukitizama vitu ambavyo hufai kutazama, hiyo ni dhambi. Ukiwaza tu makosa, hiyo ni dhambi. Ukienda mahali ambapo haufai kuenda, hiyo ni dhambi. Ukipitia mahali ambapo haufai kupitia, hiyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona vile maisha yetu yamezingirwa na dhambi kila wakati. Kwa hivyo ni sisi tuombe neema ya Mungu ili tukaweze kutembea katika njia zinazompendeza. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tumetambua ya kwamba tumekosea Mungu, tunafaa kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa tukaangalie dhambi kadhaa ambazo ama mambo kadhaa ambayo sisi kama Wakristo huwa tunayafanya. Sisi kama Wakristo huwa tunayafanya. Tunaweza kuwa tunafanya kama hatujui ama tunafanya kwa kujua, lakini yanatupeleka mbali na Mungu, ili tukaweze kuyaondoa katika maisha yetu na tukaweze kuenda kwa ile njia ambayo Mungu anakusudia tuende nayo. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya kwanza ambayo sisi kama Wakristo tunaitenda ama sisi kama Wakristo tunaifanya na inatufanya tuende mbali na Mungu ama inatufanya uso wa Mungu uwe mbali na sisi ni kupenda ulimwengu, kupenda mambo ya ulimwengu, loving the world. Hiyo ni dhambi ya kwanza ambayo sisi kama Wakristo huwa tunaifanya, inatufanya Mungu aondoke kwetu.
Unajua Mungu hawezi kaa ndani yetu kama sisi ni wenye dhambi. Na ndio maana Biblia inasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na kama tumetenda dhambi, unajua huo mwili ndio umetenda dhambi. Kwa hivyo Roho Mtakatifu hawezi kaa ndani ya mwili ambao ni mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni sisi tukae wasafi ili Roho Mtakatifu aweze kukaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo dhambi ya kwanza tutaipata katika kitabu cha Yakobo 4:4. Yakobo 4:4. Kupenda ulimwengu, kupenda mambo ya ulimwengu. Kuna mambo mengi ambayo yanafanyika katika ulimwengu na unapata sisi kama Wakristo bado tunayasupport. Unapitia mahali unapata watu wanakunywa mnazi na wewe unakaa hapo unasema yule mzee mpatie moja. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama haujakunywa lakini umesupport mambo ambayo wanafanya. Unapitia mahali unapata watu wanasengenya na wewe unakaa hapo tu na unaendelea kuchangia. Bado wewe unashiriki pamoja na wao. Kwa hivyo umejihusisha katika mambo ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Umejihusisha katika mambo ya dunia ambayo ni dhambi, haufai kujihusisha nayo. Na kwa kufanya hivyo umemkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yakobo 4:4 inasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki na dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Kwa hivyo hapa mambo ni mawili, labda ukuwe rafiki wa dunia na uwe adui wa Mungu, ama uwe adui wa dunia na uwe rafiki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa uamuzi wako uchague, wewe unataka uwe rafiki wa Mungu ama unataka uwe rafiki wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza uliziwa, wewe unataka uwe rafiki wa nani? Kila mtu atainua mkono, nataka niwe rafiki wa Mungu. Lakini swali itakuja, unataka uwe rafiki wa Mungu wakati tuko hapa, lakini wakati umeenda kule peke yako, utaendelea kuwa rafiki wa Mungu ama utaendelea kuwa rafiki wa dunia? Kwa sababu watu wengine huwa tunaokoka wakati kuna watu ambao wanatuangalilia. Huwa tunafuata zile njia tunafaa kufuata wakati kuna watu ambao tunajua huyu mtu ameokoka na akiniona kanisani sitakuwa naweza chukuliwa vile nilikuwa nachukuliwa. Nikifanya hii dhambi nafaa nifanye kama nimejificha, ambapo huwa tunakosea. Kama wewe ni Mkristo, haufai kuogopa mtu, uogope Mungu peke yake, kwa sababu Mungu peke yake ndiye atakayekuhukumu. Mwanadamu hawezi akakuhukumu. Kwa hivyo wakati unasema kwa sababu Mama Karo akawapa sitakosea, sitafanya hii dhambi, basi inakaa unaogopa Mama Karo, hauogopi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unafaa kuogopa Mungu peke yake, ili Mungu akaweze kukuondolea ile laana, ili wakati wa mwisho usije ukaingia katika hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua mwanadamu hawezi akakuhukumu. Mungu ndiye atakayekuhukumu kulingana na matendo yako, kwa sababu Biblia inasema kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Kwa hivyo kama wewe ulikuwa unatenda dhambi, dhambi zako zitakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua hatutasema huo wakati tutakuwa tumekufa, hatutakuwa tunasikia. Hapana, kila mtu dhambi zako utabebana nazo mwenyewe. Kama ulipenda mambo ya dunia, kama ulisapoti mambo ya ulimwengu huu, kama ulikuwa adui wa Mungu, bila shaka hizo zote utabebana nazo. Kuna siku itafika kile ambacho ulitenda ambacho ni dhambi utakuja kukilipia. Ile dhambi ambayo ulitenda utakuja kulipia. Na unajua nikuja kujua hata saa hii ukitenda dhambi na utubu, ni sawa, ni sawa utasamehewa, lakini lazima kuna pigo, lazima utapigwa kwanza ndio uweze kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nadhani ile Jumapili nyingine nikasema ya kwamba wakati tunatubu tusiambie Mungu, Mungu nataka unifanyie hivi. Kwa sababu gani? Kama unatubu na unajua umekosa, huwa unaachia yule ambaye umemkosea nafasi ya kujua atakufanyia nini kulingana na vile yeye mwenyewe anaona, nikifanya hivi kwa sababu ameomba msamaha ndio nitakuwa nimeridhika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unatubu kwa Mungu, unakubali mimi nimekosa, mimi nimefanya dhambi fulani, kwa hivyo Bwana Yesu nisamehe. Wakati umemwambia akusamehe, usimwambie nisamehe alafu kama ni kunipiga nipige kiboko kimoja. Mwachie achague yeye atakupiga viboko vingapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anapofanya hivyo yeye ndiye anajua nikimpiga viwili ndio sasa nitakuwa nimetosheka, hiyo ghadhabu yangu itakuwa imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kumwambia akupige kimoja na yeye alikuwa anataka akupige.
Viwili, atakupiga kimoja, lakini bado ile ghadhabu atakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unafaa umwachie, kwa sababu umetubu. Ile pigo ambayo atakupatia, ile ghadhabu yake ambayo itashuka juu yako, yeye ndiye atakayejua ni ghadhabu kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kupenda ulimwengu, kupenda mambo ya ulimwengu, hiyo ni dhambi ambayo Wakristo wengi tuko kanisani, lakini bado hayo mambo tunafuatana nayo, lakini bado mambo ya ulimwengu hatujaachana nayo, tunaendelea kubebana nayo. Unapata ya kwamba kama ni Mbili, hatuwezi ongeleshana na Mbili kwa sababu Mbili alinikosea. Sasa na bado tunasema tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kupenda mambo ya dunia. Sasa kama sisi tuko kanisani, tuko kanisa moja na hatuwezi ongeleshana, wale wako kule nje watafanya namna gani? Na Biblia inasema sisi ndio taa, sisi ndio kioo cha wale watu ambao wako kule nje. Kama hatuongeleshani mimi na Mbili, unafikiria kuna mtu atatuangalia mpaka aseme kama hawa huwa wameokoka na mimi nitaokoka? Bwana Yesu asifiwe. Unafikiria kuna watu watafanya hivyo kweli? Kama hatuwezi ongeleshana, basi watasema kama hawa hawawezi ongeleshana, basi kwa wokovu hakuna kitu cha maana pale. Wanaenda kanisa moja kila Jumapili, wako kanisani kila siku, wako kanisani, lakini hawawezi ongeleshana. Kwa hivyo hakuna kitu cha maana kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi kama Wakristo tunaweza tukavutia watu kuja kanisani ama tunaweza tukawaondoa kabisa kanisani kwa sababu ya matendo yetu, kwa sababu ya maneno yetu, kwa sababu ya mienendo yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kupenda mambo ya dunia ni dhambi moja ambayo Wakristo wanatenda, inawatoa katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jioni ya leo jiulize, mimi vile nilivyo, ni dhambi gani, ni jambo gani moja ya dunia huwa napenda? Ni mambo gani ya dunia mimi hupenda? Ni mambo gani ya dunia mimi hufanya ambayo yanaweza yakawa ni kizuizi cha Mungu kuwa ndani yangu, yanaweza yakawa ni kizuizi cha Roho Mtakatifu kukaa ndani yangu? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama unatenda dhambi, Roho wa Mungu hawezi kaa ndani yako. Kama unatenda dhambi, Roho wa Mungu hawezi akakuongoza. Na ukumbuke Biblia inasema tutembee tukiongozwa na Roho na hatutatimiza tamaa za mwili. Sasa kama Roho wa Mungu hayuko ndani yako, utaongozwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Itabidi utajiongoza mwenyewe, itabidi utafuata mawazo yako. Na sasa hapo kwa kufuata mawazo yako ndipo utakosea Mungu zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutambue ni dhambi gani, ni mambo gani ya ulimwengu ambayo tunatenda, ni mambo gani ya ulimwengu ambayo tunasupport. Unaweza kuwa haujatenda, lakini kwa njia fulani umesupport. Mimi nipatane pale na Bili, nimwambie Bili, si uninunulie sigara moja. Najua Bili yeye ako kanisani, yeye huwa hatumii sigara, lakini mimi natumia. Unajua wakati ameninunulia, amesupport. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pia amehusika kwa njia fulani, hiyo pia ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kuninunulia, angejaribu kunionyesha ubaya wa kutumia sigara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo huwa tunatenda ni dhambi. Tunaweza fikiria ni mambo madogo, lakini ni dhambi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pata mtu mahali ana shida fulani, na badala ya kumsaidia unaenda ukisema tu kila mahali, huyu na yeye shida yake, kila wakati huwa hana pesa ya kununua lunch, kila wakati hana pesa ya kununua lunch. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni dhambi. Tunafaa tuwe our brother's keeper, kwa sababu sisi wote ni wamoja, sisi wote ni kitu kimoja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati Bili ako na shida, mimi niko na shida. Wakati niko na shida, Bili ako na shida. Hao ni watu ambao wanajua ni nini wanafanya katika wokovu. Lakini kama Bili atakuwa na shida na mimi sishughuliki, kila wakati ni kusema kwani huyu Bili na yeye kila wakati ndio huwa ako na shida, kwani hakuna mtu mwingine huwa ako na shida? Bwana Yesu asifiwe. Hapo tutakuwa hatufanyi mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo ya dunia tunapoyapenda, tunapoendelea kuyasupport, uganga, unasikia wazazi wako wanaenda kwa uganga, wanaamini uganga sana, lakini wewe unawaambia sawa, nyinyi endeni, mkifika huko pia niangalilieni mambo yangu, ni wapi kunaweza kuwa kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha wewe bado haujaamini yule Mungu wako, unataka kule pia kuangaliwa kama kuna mahali kwako ambako Kumeenda vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Umesupport na umeshika mkono kwenda kwa waganga, hiyo pia ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, usiseme dhambi ni ile nimetenda, ile nimehusika. Pia hiyo umehusika kwa njia fulani, umewaonyesha. Isipokuwa unaenda kanisani, lakini bado unaweza ukaamini wale. Inamaanisha ya kwamba kama umewaambia pia wakienda kule wakuulizia kwa nini ile plot yako ulinunua na hujajenga, ujue kwani ni wapi kuliendaje. Inamaanisha pia wakipata jibu kule wakuletee, ukiichukua watasema ah, good, kumbe hata huyu kwenda kanisani kwake ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Kama anaweza akatutuma pia kule huwa tunaenda, inamaanisha hata kesho inabidi tuende na yeye, tuende na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikakaa ni kitu kidogo, lakini ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa wewe hujaenda, lakini umetumana, hiyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua pia kuna watu wao wanasema mtu fulani ameuliwa mahali fulani, kumbe wao ndio walitumana, na wao wanasema hawajaua, wao ndio chanzo cha kifo kile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pia wao ni wauaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo dhambi sio ile umetenda wewe mwenyewe physically, hata kama umesupport, unaweza kuwa ulinunulia mtu panga ili akaue mtu mahali, hiyo ni kifo ambayo ulisababisha wewe kwa sababu ulisupport. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaposupport mambo ya dunia, tunaposupport mambo ya ulimwengu, hiyo ni dhambi moja ambayo inaweza ikatutoa katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia kuna disco mahali, unasema hiyo disco mimi nitasimamia pombe yote. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa haujakunywa, lakini umesupport, hiyo umetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo dhambi ya kwanza ambayo Wakristo huwa wanafanya ni kupenda ama kusupport mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, dhambi la pili ambayo Wakristo huwa tunafanya ni maneno ambayo tunatumia ama kutumia maneno mabaya. Maneno ambayo tunatumia pia inaweza ikawa ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo la pili ni maneno. Unajua watu huwa wanapenda kuongea sana, na Biblia inasema katika wingi wa maneno hakukosekani kosa ama dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Wakristo wanaweza wakakosea kwa njia moja ama nyingine kupitia kwa maneno, kwa sababu utapita mahali muongee muongee, unafikiria wakati mtaongea the whole day mmeshinda mkiongea, unafikiria hakuna mahali mdomo utateleza uongee jambo baya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni dhambi. Kwa hivyo maneno ambayo tunaongea pia yanaweza yakawa ni dhambi. Hiyo nao tutapata katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 36. Mathayo 12:36. Mathayo 12:36 inasema, basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa hivyo kila neno ambalo huwa tunanena, kila neno ambalo huwa tunaongea, maneno yote ambayo ushainena, siku ya hukumu utatoa hesabu yako. Utatoa hesabu ya maneno yote ambayo ulinena. Ulitukana siku moja, utatoa hesabu ya hayo matusi ambayo ulitoa. Ulisengenya siku moja, ukanenea mwenzako mabaya, siku moja utatoa hesabu ya hayo maneno yako. Kwa hivyo maneno yetu yanaweza kuwa ni dhambi. Tunaweza tukaongea tukifikiria tunataniana, tunaweza tukaongea tukifikiria tunafanya tu mzaha kwa sababu hawa ni marafiki zetu. Lakini kumbuka, kila neno ambalo tunanena, haijalishi tulikuwa tuko serious ama tulikuwa tunataniana, lazima tutatoa hesabu. Lazima siku ya hukumu tutasimama mbele za kiti cha hukumu tutoe hesabu ya kila neno ambalo tulinena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jioni ya leo jiulize, ni maneno mangapi ambayo uliongea? Ni maneno mangapi ambayo ulinena? Ukiuliziwa utoe hesabu yake, unaweza ukatoa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna dhambi nyingi huwa tunafanya sisi kama Wakristo. Ni sawa, inaweza kuwa tunaonekana kwa nje sisi ni watakatifu, inaweza kuwa hatuendi vilabu, inaweza kuwa hatufanyi ushirikina, lakini maneno yetu ni dhambi. Maneno yetu yanaweza yakatupeleka mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jiulize jioni ya leo, maneno yangu yanafuata vile Mungu anataka? Maneno yangu ni dhambi? Maneno yangu ni ya
Baraka, maneno yangu ni ya laana ama namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maneno yetu yanaweza yakatupeleka mbali na Mungu. Unafaa ujiulize maneno ambayo huwa unanena kila siku. Unapoamka unatumia maneno gani? Mchana unatumia maneno gani? Unapolala unatumia maneno gani? Wakati umekasirika ni maneno gani huwa unanena? Wakati unafurahia sana ni maneno gani huwa unanena? Kwa sababu siku ya hukumu maneno yako yote lazima utayatoa. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya hukumu hesabu ya maneno yako utapeana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua wakati ule hakutakuwa na wakati wa kujitetea. Saa hii ndio wakati wako ujitetee. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii ndio wakati wako uende kwa ile njia iliyo ya sawa, ili wakati ule hautakuwa na wakati mgumu ukijitetea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hautasema, unajua ni bibi yangu ndiye alinifanya nifanye hivi, unajua ni bwanangu ndiye alinifanya niongee hivi. Hata na yeye atakuwa pale
apeane hesabu ya maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Hautasema unajua yule mtoto wangu ndiye alinifanya niongee hivyo, pia yeye atakuwa pale akipeana hesabu ya maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maneno ambayo tunatumia kila siku, tutatoa hesabu. Unasikia mzee ukiambia watoto wako, "Nitakuua sasa hivi." Bwana Yesu asifiwe. Unajua kile ambacho huwa kinahesabiwa sana kwa Mungu ni ile wazo tu, hata kama hujatenda, ile wazo tu, bora tu uliwaza naweza nikafanya hivi, tayari ushafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuangalie sana maneno yetu, tuangalie maneno ambayo tunaongea, maneno ambayo tunanena na watu wetu wakati tunafurahia, na unajua wakati watu wako na furaha sana ama wakati watu wamekasirika sana, huo ndio wakati watu wanaweza wakaongea maneno magumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuangalie maneno yetu wakati tunanena, tuangalie tunatoa maneno ya aina gani. Tunatoa maneno ya kujenga ama ni maneno ya kubomoa? Tunatoa maneno ya kuumiza ama ni maneno ya kuleta faraja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua unaweza ambia mtu neno likamuumiza maisha yake yote, na unaweza ukaambia mtu neno likamjenga likampatia amani maisha yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuangalie maneno
yetu ambayo tunatumia, tuangalie yale maneno ambayo ili tuweze kuenda kulingana na mapenzi ya Mungu.
tunatumia
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo dhambi ya pili ilikuwa ni maneno, maneno ambayo tunanena, maneno ambayo tunaongea kila siku yanaweza yakawa ni dhambi, yakatupeleka mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ambalo ni dhambi Wakristo huwa wanafanya, ambao ni dhambi Wakristo huwa wanaichukulia kana kwamba ni kitu tu rahisi, ni kitu tunaweza tukafanya na hakuna kitu kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni talaka. Talaka. Unapata Wakristo wanachukulia talaka kuwa ni jambo rahisi. Wakristo wanasema talaka si ni kutoka tu mahali nimeolewa niende nirudi kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema namna gani? Mtu atamwacha baba yake na mama yake, aandamane na mke wake na bibi yake, wawe kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo chini inasema wale ambao Mungu ameunganisha hakuna wa kutenganisha isipokuwa kifo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati wewe mwenyewe umeamua wacha nirudi kule ambako nilizaliwa, ama wacha huyu bibi yangu nimrudishe kwa sababu amenichosha, wewe inamaanisha sasa wewe ndio kifo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunachukulia talaka kuwa ni jambo rahisi, tunachukulia talaka kuwa ni kitu tu tunaweza tukafanya Vile tunavyotaka. Ukiamka tu unasema talaka si ni sawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Talaka ni dhambi ambayo tukifanya tutakuwa tumeenda mbali na uwepo wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Wakristo wengi huwa wanachukulia talaka kuwa ni jambo tu la kawaida. Hiyo nao tutapata katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 10.
Ule wa 10.
Wakorintho wa kwanza.
7 mstari ule wa 10. Biblia inasema, lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe. Lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe, au apatane na mumewe tena, mumewe asimwache mkewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo talaka inaweza ikawa ni bibi aliacha bwanake ama mume akaacha bibi yake. Kwa hivyo Biblia inasema wale ambao washaoana hawafai kuachana, wanafaa wakae pamoja. Lakini kama itafika mahali waachane, yule mke ambaye ameachana na bwanake akienda mahali pengine aolewe, itakuwa pia yeye anafanya uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama bibi ameachana na bwanake, anafaa akae peke yake, na pia kama mume ameachana na bibi yake, anafaa akae peke yake. Lakini suluhisho si kuachana na bwana yako ama bibi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia hairuhusu talaka. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua Wakristo huwa wanasema kwa sababu amenisumbua sana, wacha aende na mimi niende zangu. Kila mtu afuate maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Sio ni kweli? Lakini hiyo sio mapenzi ya Mungu. Kumbuka, Mungu aliyeanzisha hiyo ndoa, Mungu aliyewaunganisha, anaweza akawabadilisha, anaweza akabadilisha hizo hali, kile ambacho kinawasumbua, kile ambacho kinafanya mfikirie mambo ya talaka, anaweza akakiondoa kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo talaka sio suluhisho. Suluhisho ni kumtafuta Mungu. Suluhisho ni kutafuta Mungu. Na unajua shida yetu wa Kristo huwa tunaomba kile ambacho tunataka. Kwanza hatutaki kujua mapenzi ya Mungu ni nini kuhusu hili jambo ambalo ninaombea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza kuwa unaomba bwanako awe anakuja nyumbani saa 10. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na yeye Mungu mapenzi yake ni bwanako awe anakuja saa 1 ya jioni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unasema nafunja kila laana zote ambazo zinamfanya aje saa 1. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anakuangalia anasema wewe haujui kile ambacho unaomba. Ungejua kwanza ungeuliza Mungu ni nini mapenzi yako, ama Mungu unasema nini kuhusu bwanangu kuja nyumbani mapema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu bwanako anaweza kuwa kuna mahali Mungu anataka kumtumia. Bwanako anaweza kuwa anatoka kazini kwanza anapitia kanisani ndio aje nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unasema kuna laana ambazo, kuna vitu ambavyo anafanya vibaya ndio maana anafika nyumbani usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anaendelea kumtumia kanisani. Akitoka kazini anaenda kanisani, anafanya kazi ya Mungu. Akishafanya kazi ya Mungu ndio sasa anakuja nyumbani. Akifika nyumbani anapata umekasirika. Kule ulikuwa enda huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haujajua ni nini mapenzi ya Mungu kuhusu bwanako. Bwana Yesu asifiwe. Haujajua ni nini mapenzi ya Mungu kuhusu huyo bibi yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unaomba pia bibi yako aje mapema, lakini kanisani ana kazi anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu haujajua ama haujamkubali, na unajua inaweza kuwa shida kama bibi ama bwana hata ruhusu partner wake kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, kwa mfano kama Mama Caleb hajaniruhusu niwe kanisani, hata nikiwa hapa kanisani siwezi kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwanza najua nikifika kule nyumbani ni kelele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitakuwa niko mbio, ikifika saa 10 nataka kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hakuna shida, najua hata nikifika saa ngapi, bora tu nilikuwa nafanya kazi ya Mungu, hakuna shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuchukulia talaka jambo rahisi ni dhambi. Na ili kuepukana na haya, Ni kutafuta uso wa Mungu, ni kutafuta mapenzi ya Mungu. Kwanza tujue mapenzi ya Mungu ni nini kuhusu hii ndoa, mapenzi ya Mungu ni nini kuhusu huyu mke wangu, mapenzi ya Mungu ni nini kuhusu huyu bwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunajua mapenzi ya Mungu, Mungu tukishajua mapenzi yake, naye atatupatia ile njia ambayo ya kufuata mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama Mungu mapenzi yake ni fulani, lazima atatoa njia ya kuenenda kufikia yale mapenzi yake. Lakini kama tutaenda kulingana na vile wenyewe tunataka, tutaenda mbali na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni jioni ya leo jiulize, uko tayari kwenda na mapenzi ya Mungu ama uko tayari kujifuata wewe mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Kama utajifuata wewe mwenyewe, kuna mambo yatakoseka. Kama utafuata mapenzi ya Mungu, mambo yako yatakuwa yako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusichukulie talaka kuwa jambo rahisi. Tusichukulie talaka kuwa ni ile kuachana tu, ati bora tu nimetoka na yeye ametoka, kila mtu ameenda zake, basi hakuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni dhambi na tutakuja kuhukumiwa kulingana na ile dhambi ambayo tulitenda. Ndio Biblia inasema kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Kama ulichukulia tu talaka ni jambo rahisi, utachukua mzigo wako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo talaka, kuchukulia talaka rahisi,
Hiyo ni dhambi ambayo Wakristo huwa wanatenda, dhambi ambayo Wakristo wanaichukulia tu, bora tu tumefanya, haina shida, bora tu nimetoka mahali ambapo nilikuwa nimeolewa, bora tu bibi yangu ameenda, mimi sijamchapa na hatujaumizana, si ameenda tu kwa usalama, hakuna shida. Hiyo ni dhambi kwa Mungu. Hata kama hamjachapana, hiyo ni dhambi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya nne ambayo Wakristo huwa tunafanya, tunapata tuko kanisani, lakini hiyo dhambi bado imetulemea, hiyo dhambi bado ni mzigo kwetu, tumebebana nayo tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni dhambi ambayo ni kutafuta utukufu wetu wenyewe, seeking our own glory, kutafuta utukufu wetu wenyewe. Badala ya kutafuta utukufu wa Mungu, tunatafuta utukufu wetu, tunajitafutia utukufu sisi, tunajitafuta ili watu waweze kutusifu. Upate kama ni mimi ni mwimbaji, nasema vile niliimba Jumapili watu walifurahia, niliona vile watu walikuwa wanarukaruka, mimi ni yule mzee. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni dhambi. Unasema wakati nilikuwa nahubiri nilikuwa naona vile watu wanapiga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni yule mzee. Unajitafutia utukufu. Kumbuka, si wewe uliyejifanya uimbe hivyo, si wewe uliyejifanya uhubiri hivyo, ni Mungu aliyekufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yale mambo ambayo tunafanya, tunafaa tuyafanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tusifanye ni kwa sababu ya utukufu wetu, tusifanye ili tujitafutie sifa, tusifanye ili tujitafutie sifa kutoka kwa watu, ama tutafute watu waongee mambo mazuri kutuhusu. Tufanye wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutafuta utukufu wetu sisi wenyewe, hiyo nayo tutapata katika kitabu cha Wakolosai 3:17. Wakolosai 3:17.
Biblia inasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa kitendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkishukuru Mungu Baba kwa yeye. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa kitendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kwa hivyo kila jambo ambalo tunafanya, mambo yote ambayo tunafanya, tuyafanye kwa jina la Yesu.
Kama ni mapepo tunatoa, tunatoa kwa jina la Yesu. Hatutoi kwa sababu sisi tunajua kutoa mapepo. Hatuombei watu wakapona kwa sababu sisi tunajua kuombea watu. Hatuimbi sana kwa sababu sisi tunajua kuimba. Ni kwa sababu Mungu ametuwezesha. Kwa hivyo sio sisi ambayo tumefanya, ni yule ambaye ako ndani yetu, yeye ndiye amefanya. Kwa hivyo wakati tunafanya mambo tuache kujisifu. Tusiseme ya kwamba mimi najua kufanya, mimi najua kuomba sana, naweza nikaomba hata masaa 10. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe ambaye unajiwezesha, ni Mungu ambaye ako ndani yako anakutia nguvu ya kuomba hayo masaa yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusitafute utukufu wetu, tusitafute sifa zetu, tufanye mambo yote ambayo tunafanya ni kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusikubali kiburi kikachukua nafasi ya Mungu. Tusikubali mambo ambayo tunafanya mahali tunaona enyewe hapa nimefanya, ujue si wewe umefanya, ni Mungu amekuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umenunua gari usiseme mimi niko na pesa nyingi. Hata ukiangalia hapo wale watu tunafanya kazi na wao, mshahara tunalipwa the same, lakini hakuna mtu ako na gari. Mimi ni yule mzee. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe ambaye umenunua, ni sawa ni wewe umenunua, lakini kama si Mungu haungenunua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu amekuwezesha, ni Mungu amekuwezesha, sio wewe. Ukiona wale watu ambao mnaishi na wao, wewe haujawahi fungiwa nyumba, lakini wao huwa wanafungiwa. Usiseme wewe una pesa nyingi ya kulipa nyumba. Usiseme wewe unajua kulipa nyumba kwa wakati unaofaa. Si wewe ambaye unafanya hivyo, ni Mungu anakupa tu neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama si Mungu hiyo haingetokea. Kama si Mungu haungefanya hivyo. Kama si Mungu haungeweza kulipa hiyo nyumba kwa wakati unaofaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa tujue ya kwamba yale mambo ambayo tunafanya sio sisi tunafanya, ni Mungu anatuwezesha. Kwa hivyo tusianze kujisifu, tusianze kusema ya kwamba mimi ninaweza, mimi niko na uwezo. Kama sio mimi hiyo haingefanyika. Sio sisi tunafanya, ni Mungu ambaye anatuwezesha. Na unapata mara nyingi hii ndio shida kubwa, kiburi. Wakristo wengi tumejawa na kiburi. Ukifanya tu kitu unajipiga kifua. Story inakuwa ni hiyo siku yote, huo mwezi wote story ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa tujue
Sio sisi ambao tunajiwezesha, ni Mungu anatupa nguvu, ni Mungu anatupa neema. Kwa hivyo ukiona umefanya kitu katika nyumba ya Mungu, ukiona umefanya kitu kikaenda vile ulipokuwa unataka, usiseme ni wewe. Sifa zote mrudishie Mungu, utukufu wote mrudishie Mungu. Na unajua Mungu na yeye huwa anapenda hivyo. Wakati umeacknowledge sio mimi ni Mungu, Mungu huwa anaongezeka. Lakini wakati umejipiga kifua, Mungu anakuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, si alisema alijiwezesha kujenga nyumba ya room 10. Haya, wacha nione sasa ataifanyia nini, na Mungu anajiondoa. Unapata hata haukumbuki kama huwa inaangaliwa kama mchwa huko, unapata imeliwa na mchwa, imeanza kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ulijichukulia utukufu. Ulinunua gari, ulinunua pikipiki, ulinunua baiskeli, ukaanza kusema mimi naweza, niko na uwezo. Ukakosa ku acknowledge Mungu. Mungu akaondoa pesa ya kuweka mafuta. Unapata uko na gari, uko na pikipiki, lakini hauwezi ukaiweka mafuta, hauwezi ukaafford kuweka mafuta. Kwa sababu gani? Ulijichukulia utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kujichukulia utukufu, seeking our own glory, ni dhambi ambayo Wakristo huwa tunafanya. Kwa hivyo tuangalie, tujiulize ya kwamba ni wapi ambapo nimejichukulia utukufu. Wakati nilikuwa shule, nilikuwa nikipita nasema ya kwamba mimi najua kusoma, nikirauka saa 10 nitasoma, nasoma, nasoma, tukifika kwa mtihani mara hiyo nimepita. Unajichukulia utukufu. Kumbuka kila kitu kwetu ni Mungu. Akili ambazo tuko nazo ni Mungu, sauti ambazo tuko nazo ni Mungu, mali ambayo tuko nayo ni Mungu, kila kitu ni Mungu. Na wakati tutajua ku acknowledge Mungu, na yeye Mungu ataongezeka kwetu. Lakini tukianza kujipiga kifua, mali zetu ambazo tuko nazo, zile vitu ambazo Mungu ametupatia, ataziondokea, atazitoa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo dhambi ambayo inaweza ikatoa uwepo wa Mungu kwetu, kujichukulia utukufu ama seeking our own glory. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi nyingine Ambayo inaweza ikatutoa kwenye upendo wa Mungu ni kukataa ukweli wa Mungu, ama kupinga ukweli wa Mungu, kutokubali ukweli wa Mungu ni dhambi ambayo Wakristo tunafanya. Ni sawa kanisani, lakini hatukubali ukweli wa Mungu. Ni sawa tuko kanisani, tunasema tumeokoka, ni kweli tumeokoka, lakini kuna dhambi ambazo zimetulemea, na ndio unapata tunang'ang'ana tu kila wakati, tunang'ang'ana, ni kung'ang'ana tu. Kwa sababu gani? Kuna dhambi tu ndogo ndogo ambazo zimetulemea. Kwa hivyo usiku, jioni ya leo, tunapoachana nazo, tunapozitambua na kuzitoa katika maisha yetu, Mungu ataongezeka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kukataa ukweli wa Mungu, hii nayo tutapata katika Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Tunakataa ukweli wa Mungu. Biblia inasema kuna wakati wa kila jambo, na pia inasema baraka za Mungu huwa zinakuja polepole na wala hazichanganyi. Bwana Yesu asifiwe. So unapata, kwa sababu tunataka tubarikiwe haraka, tunaenda tunaingia Illuminati. Kwa sababu tunataka tubarikiwe haraka, tuinuke haraka, tunaenda tunaingia kwa chama, ndio watu watasema huyu ameendelea haraka. Kwa sababu gani? Tumeingia kwa chama fulani, kuna mahali tumeenda, kwa sababu hatutaki kusubiri hii ya Mungu ambayo itakuja kwa wakati wake unaofaa. Tunataka ile ambayo itakuja kwa wakati wetu. Tunataka tukiamka leo, kesho tupate niko na magari matano. Tukiamka leo, kesho nipate niko na milioni 10. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki kusubiri ile ya Mungu. Sasa tumepinga ule ukweli wa Mungu, na ndio maana unapata watu wengi wameacha makanisa yao, wameenda kutafuta mahali kwingine, wameenda kutafuta makanisa mengine ambapo labda wakienda kule watapewa pesa ama wakienda kule watafanyiwa vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Wamepinga ule ukweli wa Mungu. Na unajua Wakristo siku hizi hawapendi kuambiwa ukweli. Wakristo wanapenda waambiwe tu, naona ukienda ng'ambo, naona ukiinuliwa. Hawataki wafundishwe ule ukweli, hawataki waambiwe, unajua hii unatenda ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa utaenda ng'ambo, lakini kama kwanza uko kwa dhambi, ng'ambo utaenda namna gani? Kumbuka Mungu hawezi akakufungulia kama wewe unatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wewe kwanza ujue ukweli, na ndio maana Biblia inasema tutajua ukweli na ukweli utatuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hatutaki kujua ukweli, tutakuwa huru saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kupinga ule ukweli wa Mungu, kupinga ukweli wa Roho wa Mungu, hiyo ni dhambi ambayo Wakristo huwa tunafanya sana. Na unapata Wakristo wanatumia tu mstari mmoja. Wakristo wanatumia mstari mmoja ambao unawafeva. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kijana, unasikia kijana akikwambia, si Biblia inasema sisi kama vijana sasa tujienjoy wakati wa ujana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Umechukua tu hapo kwa ufurahie ujana wako, lakini haujaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Unataka tu ile ambayo inakufeva, ile ambayo inakubaliana na kile ambacho unataka kusema. Bwana Yesu asifiwe. So unafaa ujue Biblia inasema ufurahie ujana wako, lakini na ujue Biblia, wakati wowote utasoma Biblia upate kuna lakini, ujue hapo ni turn around. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inakwambia furahia ujana wako, lakini hapo ambapo kuna lakini, sasa anza kujiuliza maswali, ni nini ambacho kinafuata baada ya hiyo lakini? Kuna siku. Kwa hivyo kama ni kijana, ukiambiwa usifanye dhambi, unasema si Biblia inasema tufurahie ujana wetu. Unapinga ule ukweli ambao ni wa Kristo, unafuata ile verse, ile scripture fulani ambayo kifungu fulani ambacho kinakupendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni dhambi. Kwa sababu gani? Unapindua maandiko ili ya kufeve, unapindua maandiko Ili yaingiliane na kile ambacho unataka kufanya, ili hata wakati unatenda unasema mimi nafuata Biblia.
Dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Na unajua ni watu wengi ambao siku ya leo hata wamepoteza wengine kwa sababu unamsomea Biblia, furahia ujana wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua kama ni mtu hajajua mambo ya Biblia, unapomsomea furahia ujana wako, umemnasa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uko na dhambi mara mbili. Kuna mmoja kwanza umepoteza na pia wewe umetenda Bwana Yesu asifiwe.
Dhambi.
Kwa hivyo ni vizuri tuangalie, tusiende kando na ukweli wa Mungu, tusiende kando na vile neno la Mungu inasema. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa tukubali ukweli wa Mungu.
Tunafaa tukubali ukweli wa Mungu, tusipinge ukweli wa Mungu.
Kubali.
Kile ambacho Biblia inasema hiyo ndio ukweli, kwa sababu Biblia inasema hakuna neno ambalo limeandikwa kwa Biblia, kwa hiyo kitabu, hiyo Biblia pita bila kutimia.
Itapita. Lazima
Maneno yote ambayo yameandikwa pale yatimie. Bwana Yesu asifiwe.
Na katika kitabu cha Revelation, Ufunuo, Biblia inasema tusipunguze wala tusiongeze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unasoma Biblia nusu ili ujifeve utende dhambi, kwanza umekosea kwa sababu kumbuka amri za Mungu sio zile tu amri 10. Kila neno ambayo imeandikwa kwa Biblia ni amri. Kwa hivyo tunafaa tufuate Biblia yote. Kwa hivyo wakati tunasoma Biblia nusu ili tujifeve, kwanza tunapunguza ili tutende yale mambo ambayo tunataka. Tunapunguza ili tutende dhambi. Hiyo ni kumaanisha kwanza tumeenda kando na zile amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukumbuke hiyo Biblia pia inasema yule ajuaye kutenda mema na hayatendi, hiyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tunapinga ukweli wa Mungu, tunatenda dhambi ambayo inatusababisha uwepo wa Mungu utoke, inatusababisha tuende mbali na Mungu. Na unajua wakati Mungu ako mbali na sisi, hata tukimuita yeye hana shughuli na sisi. Kumbuka Mungu hatuhitaji sana, ni sisi tunayehitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unajua kama leo Bili ako na haja na mimi, sio mimi nitaenda kumtafuta, ni yeye aje kunitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aache mambo yake aje anitafute, sio mimi niache mambo yangu niende nikamtafute. Naye Mungu ako hivyo. Mungu yeye tukimtafuta tutampata, lakini si yeye aje kututafuta. Ni sisi tujue kuna kitu tunahitaji kwa Mungu na tuende tumtafute. Tunapomtafuta tutampata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kupinga ukweli wa Mungu ni dhambi ambayo Wakristo huwa tunatenda. Jambo lingine ambalo ni dhambi
Ambao huwa tunatenda ni kuchagua mapenzi yetu dhidi ya mapenzi ya Mungu, kuchagua kile ambacho tunapendelea sisi, kile ambacho tunaona kinatufaa kuliko kile cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Biblia inasema wakati tunaomba tuombe namna gani? Na mapenzi yako yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Sio na mapenzi yetu yatimie, ni mapenzi yako yatimie. Kwa hivyo unapata mara nyingi tunang'ang'ana kwa sababu hatujui mapenzi ya Mungu. Hatujui mapenzi. Unaweza kuwa unaomba gari leo, lakini Mungu anajua huyu siwezi nikampatia gari. Kwa sababu gani? Ninangoja tu huu mwaka ukiisha nimpatie pesa anunue ndege. Lakini wewe unang'ang'ana, Bwana Yesu nataka gari, Bwana Yesu nataka gari, mimi nataka gari, huu mwaka usiishe, isifike mwezi wa 5 kama sina gari. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza haujauliza Mungu mapenzi yako ni nini kuhusu hii issue. Mungu mapenzi yako ni nini hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa kwanza tujue mapenzi ya Mungu. Mara nyingi tumechukua vitu kulingana na mapenzi yetu. Mara nyingi tumeenenda kulingana na mapenzi yetu, tukaacha mapenzi ya Mungu. Na ndiyo maana unapata tunang'ang'ana kwa sababu tumekosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa leo Mungu anataka wewe uwe usher kanisani, lakini wewe unasema mimi nataka kuwa mwimbaji, mimi nataka kuwa mwimbaji. Unapata ukienda kwa madhabahu unang'ang'ana, madhabahu inakukataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ulifuata mapenzi yako au kufuata mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana Mungu anataka wewe ukikuja tu kanisani panguza viti, hapo ndio Mungu atakuinulia. Lakini wewe unataka uwe mwimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Utapata kwa sababu mapenzi ya Mungu wewe ni upanguze viti, lakini unaona hii kupanguza viti hii ni kujiteremsha kiwango. Kumbe hapo ndipo utakapoinuliwa. Kumbe hapo ndipo kuna baraka zako. Sisi tunataka kule ambako ni kukubwa, badala ya kwanza tunyenyekee hapa tu padogo, ndipo Mungu atushike kutoka hapo padogo atupeleke kule kukubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiangalia sana watu wengi wale wa huduma ambao siku hizi wako juu ama wameendelea, wameinuka sana, ni wale ambao walianzia chini, ni wale ambao walianza na kuwa humble, ambao humility ilikuwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tutafuata mapenzi yetu, Mungu atakuwa mbali na sisi, kwa sababu unajua Mungu, hakuna siku Mungu atakupiga. Mungu atakuonyesha ile yake, ni wewe ufuate ama upinge. Ukifuata mnaenda pamoja, ukipiga anakuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kazi ya Mungu ni rahisi sana, ni umuonyeshe nataka kukufuata, akushike mkono, ama umuonyeshe mimi nataka kwenda hivi, atoe mkono wake uende peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si ni wewe leo uamue unataka Mungu akuondolee mkono ama unataka mkono wake uwe pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo dhambi ya kuchagua kufuata mapenzi yetu, kwa sababu hatutaki kufuata mapenzi ya Mungu, ni dhambi ambayo Wakristo wengi imetulemea. Wakristo wengi imekuwa mzigo kwetu. Hatujakubali kufuata mapenzi ya Mungu. Leo amua Mungu akuongoze, ufuate vile Mungu anataka, na ukifanya hivyo hautang'ang'ana tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kufuata mapenzi yetu kuliko mapenzi ya Mungu, hiyo nao tutapata katika kitabu cha Wakorintho wa pili 6:14. Wakorintho wa pili 6:14.
Wakorintho wa pili 6:14. Biblia inasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapata mara nyingi tunachagua kupitia ile njia ambayo inatufaa sisi, tunaacha ile ya Mungu. Unapata kama ni kuja kanisani, tunataka si leo pastor aseme tu hakuna mkesha, kwanza tulale. Bwana Yesu asifiwe. Ni mapenzi ya Mungu tupatane kwa mikesha, ni mapenzi ya Mungu tupatane kwa ushirika na maibada, lakini tunaomba si leo tu tuambiwe hakuna vita vya kiroho, at least twende town ama twende kule baharini. Bwana Yesu asifiwe. Tunachagua mapenzi yetu, tunaacha mapenzi ya Mungu. Tunachagua yale ambayo yanatupendeza sisi, tunaacha ya Mungu kwanza. Kwa hivyo kama ni mambo ya ibada, unafaa ujue leo ni siku ya ibada. Kwa hivyo sitaenda kwa merry go round, nitatumana niende kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Sitafungua ile kibanda yangu, nitafunga kwanza nifike kwa ibada, nisikie huyu Mungu anasema nini kuhusu hicho kibanda changu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kumbuka, hapa kwa Mungu, wakati unasikiza sauti ya Mungu ndipo utapata jibu ya kile ambacho kinakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Unasema bwanangu alitoka Nairobi, kwa hivyo sasa siendi kanisani leo, wacha nikae na yeye hapa kwanza kwa sababu anarudi kesho ama kesho kutwa. Unafaa kwanza uje kanisani usikie Mungu anasema nini kuhusu huyo bwanako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema nini kuhusu safari ya bwanako ya kurudi Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutafute mapenzi ya Mungu kwanza, tusiangalie yale yetu, tuangalie yale ya Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana yule mama wakati aliambiwa enda kwanza unipikie nile, alienda akapika. Wakati alifuata mapenzi ya Mungu, vitu vilikuja kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na angekataa, angepata vile vitu alipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kufuata mapenzi ya Mungu.
Yesu mwenyewe alifuata mapenzi ya Mungu, alikuja duniani akafa ni kwa ajili yetu. Na Biblia inasema kwa sababu alifuata mapenzi ya Mungu, siku hizi anafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua wakati umeenda kupanda, wakati unavuna ndio huwa unafurahia. Ukipanda huwa unapanda kwa uchungu, ukipanda huwa unapanda kwa uchovu, lakini wakati umevuna sasa unaenjoy matunda, ndio huwa unafurahia. Kwa hivyo wakati nao watu wameokoka, si Yesu anafurahia? Si alikuja kufanya hiyo kazi? Bwana Yesu asifiwe. Alikufa kwa sababu yangu na sababu yako. Na wakati sasa tunaokoka, naye anafurahia na ile kazi nilienda kufanya. Wakati nilikufa, si kufa bure, kuna watu waliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuangalie mapenzi ya Mungu kwanza, tuachane na zile zetu, tuangalie kile cha Mungu, tuangalie kile cha Mungu. Unaweza kuwa leo unang'ang'ana kazini, kwa sababu gani? Mungu akutaki kwa hiyo kazi. Kuna mahali Mungu anakutaka, lakini wewe unasema nakatalia hapa, nakatalia hapa. Unapigana na Mungu, unapigana na Mungu. Ulikuwa unalipwa kwa mfano 10,000, bosi anakuja anasema saa hii kazi haiendi vizuri, kwa hivyo tutakuwa tunakulipa 5,000. Unasema bado nakatalia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anaendelea kutengeneza njia utoke pale akupeleke mahali pengine ambapo kuna baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya kusema nakatalia hapa, mimi hii kazi naipenda sana, kumbe wewe unaipenda na Mungu hataki ukae pale. Kuna mahali ambapo Mungu amekutengenezea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujifundishe kutembea tukifuata mapenzi ya Mungu. Tujifundishe kutembea tukisikiza mapenzi ya Mungu. Uulize Mungu, Mungu ni nini mapenzi yako kuhusu hili jambo? Kuna jambo limekusumbua, Mungu unasema nini kuhusu hili jambo? Usianze kusema mimi vile naona hii jambo nikifanya hivi na hivi na hivi ndio nitatoboa. Hapana. Kwanza uliza mapenzi ya Mungu. Kwanza uliza Mungu, unataka nifanye nini kuhusu hili jambo? Ni nini mapenzi yako kuhusu hii? Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kwa mfano unataka uende shule, lakini ukiangalia kuna vitu vinakaa ni kana kwamba hauruhusiwi kwenda shule. Uliza Mungu, usiseme kama iko hivyo ni sawa tu, acha ikae. Usiseme hivyo. Uliza Mungu, kwa nini kunakaa hivi? Kwa nini kwanza iko hivi? Ni nini mapenzi yako kuhusu mimi kwenda shule? Bwana Yesu asifiwe. Unapojua mapenzi ya Mungu, Mungu atakupatia ni nini unafaa kufanya ili ufikie yale mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapojifuata mwenyewe utashinda uking'ang'ana, utashinda uking'ang'ana na vitu na upati jawabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuchagua mapenzi yetu, tunapitisha mapenzi yetu mbele kuliko mapenzi ya Mungu. Hiyo ni dhambi ambayo Wakristo huwa tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi nyingine ambayo Wakristo huwa tunafanya ni unfaithfulness ama divided loyalty. Unfaithfulness ama unfaithfulness kwa Kiswahili kutokuwa waaminifu, kutokuwa waaminifu. Unapata leo tuko Mountain of Faith, kesho tuko chini ya mwembe, kesho kutwa tuko kwa mbuyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo we are not decided, hatujui ni wapi tuko wapi, hata hatujulika, hatujatangaza msimamo. We are unfaithful. Na unajua unfaithfulness ama kutokuwa waaminifu, unaweza ukawa mwaminifu kwa mtu, unaweza ukawa mwaminifu kwa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pia unaweza ukawa mwaminifu ama ukakosa kuwa mwaminifu kwa Mungu, kwa sababu kama umefanya kazi, umepata pesa, umelipwa mshahara na haujatoa fungu la kumi, wewe hauko mwaminifu kwa Mungu. Hiyo ni dhambi pia, kutokuwa mwaminifu kwa Mungu, hiyo ni dhambi. Na unakumbuka Anania na Safira walikufa kwa sababu ya kudanganya Mungu.
Walikuwa wauze shamba wapeleke pesa. Walipouza wakaona imekuwa nyingi, wakasema hatuwezi peleka yote. Na hivyo ndio huwa tunafanya leo. Unaajiriwa, unapata mshahara wa shilingi 10,000, unaona tu 1,000 ni nyingi sana, unasema sitapeleka hii 1,000, nitapeleka 500. Hii 500 ingine wacha nifanye 1 2 3. Mungu anaelewa, si anajua sina pesa. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa hatuko waaminifu. Na kumbuka, kama hauko mwaminifu, Mungu na yeye ataondoka kwako, kwa sababu kama leo utakuja uniombe shilingi 5 na nikikupatia 5 nikwambie hebu kwa ile shilingi 5 unipatie shilingi 1 na ukatae, unakumbuka, unadhani kesho nitakupatia tena ukikuja? Sitakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutokuwa waaminifu kwa Mungu ni dhambi ambayo inafanya Mungu aondoke kwetu, inafanya Mungu atuondokee. Kwa hivyo tunafaa tuwe waaminifu. Tunafaa tuwe waaminifu. Kama ni kuja ibada, tujue siku za ibada, tujue hii ni siku ya ibada, nafaa niwe kwa ibada saa fulani. Na unajua si kwenda tu ibada. Kama ibada ni saa 10, saa 10 huo ushafika. Kama ibada ni saa 6, saa 6 huo umefika. Kama ni ibada ya asubuhi, kama ibada ni saa 2, saa 2 huo umefika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo utakuwa uko mwaminifu. Lakini ibada ni saa 2, hiyo saa 2 wewe ndio unaamka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kitambo uoge, unywe chai, uchane nywele, sijui upanguze viatu, uende usalimie jirani. Imefika saa 5. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwa je ukuja ufike pale upate, sikuwa nimenunua biskuti na lazima niwe na biskuti. Uanze kutafuta kibanda ununue biskuti. Ishafika saa 6. Unafika kwa ibada, watu wanaenda nyumbani. Hauko mwaminifu. Kumbuka kuwa mwaminifu hata kwa masaa ni kuwa mwaminifu. Kama hauwezi ukafika kwa ibada yale masaa ambayo Mungu anataka, Mungu naye masaa yako atafanya uyatumie kwa vitu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Yale masaa ungetumia ukitumikia Mungu, kama utayaiba ufanye vitu zingine, Mungu atafanya hayo masaa sasa hautakuwa free. Badala ya kufanya vitu ambazo vinakufurahisha, utayatumia ukifanya vitu ambavyo vinaleta machozi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hayo masaa ulikuwa unasema nilikuwa nachana nywele honi, hayo masaa Mungu anaweza akayabadilisha kwa sababu yako kutokuwa mwaminifu. Mungu anaweza akayabadilisha ukawa ulikuwa umepeleka mtoto wako hospitali. Kwa sababu gani? Haukuwa mwaminifu kwa Mungu. Ulionyesha Mungu ya kwamba si umenipatia haya masaa na mimi nitakuonyesha mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe waaminifu kwa Mungu. Vijana tuwe waaminifu. Kama haujaoa kuwa mwaminifu. Kwa sababu kumbuka tutapeana hesabu. Kuna siku itafika tupeane hesabu. Unajua kama kitu haukujua kama ni dhambi ni sawa, lakini kama ulikuwa unajua ni dhambi, hiyo lazima utapeana hesabu. Si ulikuwa unajua kitu fulani ni dhambi, kwa nini ulifanya? Utasema nini? Nilijaribiwa, oh, nilifanya nini? Nilifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Na unajua hapo ndio shetani sasa huwa anakuingia sana, anakuletea maandiko yote ya kujitetea. Lakini na yeye Mungu anajua njama zote, anazijua. Kwa hivyo tuwe waaminifu. Wale ambao tumeoa na tumeolewa, tuwe waaminifu. Kumbuka Biblia inasema yule ambaye utazama mwanamke na kumtamani ameshafanya uzinzi na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna watu wengi tumekuwa hatuko waaminifu. Unajua hapo ambapo kuna mwanamke, kuna mwanaume, pia kuna mwanamke. Kwa sababu si wanaume peke yao utazama na kutamani, pia wanawake utazama na kutamani. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kama ni mama wakati ameenda kununua mboga, kuna kibanda kimoja ambacho huwa lazima aende akanunue mboga pale. Kwa sababu gani? Kuna jamaa pale ambaye alimwangalia akamtamani. Kila wakati huwa anaenda kununua mboga pale na hawezi toka pale. Kwanza akienda kununua pale, kukikuja mwingine, huyu inaonekana ako na haraka, mkatie kwanza aende, ndio akaekae pale. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kutokuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kama ni jamaa, kama ni mzee, Unaenda kwa kibanda fulani, wakati bibi yako amekwambia si unichukulie nyanya leo, uko radhi hata utoke kwa chocha uende mpaka Ngala, kwa sababu kuna kibanda iko pale, kuna msichana ama mama uliona pale ukamtamani, uende tu ukanunue mboga pale. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kutokuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kutokuwa mwaminifu haimaanishi lazima ufanye uzinzi physically. Hapana. Ile tu kutamani. Unapata kijana ama mzee tu anatembea, ako town, anatembea tu, aone msichana amepita, ako hivi, anapinduka, anaenda, anaenda mpaka hata karibu angoge gari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Hayuko mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujifunze kuwa waaminifu. Na hii kuwa waaminifu inakuja namna gani? Tukifuata mapenzi ya Mungu, tukipeana miili yetu iwe dhabihu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu akiishi ndani yetu, hizi vitu zote hazitatusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukatangulia kusema, Biblia inasema tutembee tukiongozwa na Roho wa Mungu na hatutatimiza tamaa za Mungu. Ni kumaanisha hizo tamaa zipo, lakini kama tutatembea na Roho wa Mungu hatutazitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni jioni ya leo, Mungu umuombe tu, umwambie akupe Roho wake, akupe neema ya kutembea ukiongozwa na Roho wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hizo dhambi ambazo huwa tunatenda sisi kama Wakristo, tuombe Mungu atusamehe na atupe neema ya kutembea kulingana na mapenzi yake, atupe neema ya kuepukana na hizo dhambi ili tuweze kufikia ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua ni sawa, inawezekana inakaa kuna ugumu, lakini hapo kwa ngumu ndipo kuna njia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwa mfano, wakati unataka kujenga nyumba na uchimbe tu, uchimbe, uchimbe, ni kama unachimba changarawe, hiyo nyumba hata ukijenga haitakuwa thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unachimba unapata